Na mtazamaji, sasa karibu kwa takriban dakika 25 ni kufahamisha taarifa za upeo wa TV47 kwa kina. Mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloi, wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba mzozo mpakani mwa kaunti ya Tharaka Nithi na Meru umechangiwa pakubwa na maafisa fisadi kutoka Wizara ya Ardhi. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki alipofika mbele ya kamati ya Seneti kuelezea utata ulioshuhudiwa mpakani mwa kaunti hizi mbili jirani. Moige William na uketo wa taarifa hiyo.
Wakazi mpakani mwa Tharaka Nithi na Meru wamekuwa wakizozana kwa miongo kadhaa sasa, mzozo ulioleta uhasama mkubwa mpakani mwa kaunti hizi mbili. Sasa imebainika kuwa wanyakuzi wa ardhi, maafisa fisadi wa Wizara ya Ardhi na hongo ndizo vyanzo vikuu vinavyochangia pakubwa mzozo ambao umekuwa ukishuhudiwa katika mpaka wa kaunti za Tharaka Nithi na Meru. Waziri Kindiki akifika mbele ya kamati ya uwiano ya Seneti ameahidi kutatua swala hili chini ya miezi 6. Haya yakijiri wiki moja baada ya zahanati kuteketezwa na miezi kadhaa iliyopita watu wawili kuuawa na nyumba ya chifu kuteketezwa.
People have been deprived of their land by people who acquired title deeds fraudulently, and secondly, absentee landowners. They have the title deed, but if you ask them to show you where their farm is, they cannot show you.
Aidha, Waziri Kindiki alifichua mbele ya kamati hii kuwa wanasiasa katika maeneo haya wamekuwa kizingiti kikuu katika kutafuta amani ya kudumu katika maeneo yaliyopo mpakani kwa kuwachochea wakazi kila kipindi cha kampeni kinapowadia.
Many of the politicians in that area, in the two counties, both sides, are not innovative enough to look for ways of looking for votes without inciting.
Wakazi wakitoa wito kwa serikali kuingilia kati swala hili na kuleta amani ya kudumu.
Moving to peace building, we resolve the land ownership issue, and thirdly, we will resolve the displacement matter and the historical injustices around people who were displaced.
Ripoti za hivi karibuni zimetaja kuwa baadhi ya maeneo yaliyoathirika na swala hili ni Katithini, Kiborine, Mberekene na Ng'ombe zilizoko Imenti. Mwige William, TV47.